Adamu amwabudu Mungu ili Mungu aachilie baraka, lakini Adamu atapokea baraka hizi za Mungu kupitia ardhi au kupitia mifumo ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kumtajirisha Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna utajiri au mafanikio yoyote mwanadamu anaweza akawa nayo nje ya mfumo wa Mungu, aidha yawe chini ya mfumo wa shetani au mfumo wa Mungu. Nikafundisha haya kwamba ili ufanikiwe, mtu wa Mungu, lazima Mungu mwenyewe akufundishe namna ya kufanikiwa. Bila Mungu kufundisha namna ya kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa. Na mara nyingi tumeishi Ukristo ambao hauna matunda, hauna effect, hauna madhara kwa watu, kwa sababu we are poor, tuko maskini sana, mpaka tunafikisha sehemu Ukristo unadharauliwa. Haleluya! Tunafika sehemu watu wanaodharau Kristo, wanaona kama hivi ndio Kristo, haina haja. Kama kutembea na viraka matakoni haina haja, eh? Kama kula mlo mmoja kwa siku ndio hii, haina haja. Yaani tumeishi Ukristo duni sana, lakini tukisoma maandiko sisi sio hivyo, sio sehemu yetu, sio position yetu. Haleluya, sio position yetu. Kuna position ambayo Mungu ametuwekea. Tatizo ni kwamba hatujajiseti kwenye hiyo position. Bwana apewe sifa. Hatujajiseti kwenye hiyo position, na ili tujiseti kwenye position ni automatically Mungu ndio atufundishe. Na ndio maana katika Isaya anasema mimi nikufundishaye kupata faida. Hawezi kupata faida out of God, lazima Mungu akufundishe namna ya kupata faida. Bwana apewe sifa. Zinaweza zikawepo fursa, usizione fursa, usione hii ni fursa. Kwa nini? Mungu ndio mwenye uwezo kukufundisha kwamba hii ni fursa. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Mungu ndio pekee anaweza kukufundisha na ukajua fursa iko wapi na nifanye nini. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo sura ile ya pili, Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, ina maneno haya. Timotheo wa pili sura ya 3, nianze na mstari wa kwanza. Naomba nikufundishe. Biblia inasema, lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Sasa na ndio maana nikasema kusudi kuu la Mungu tumeliona last week, nilikuchorea, tuliliona kusudi kuu la Mungu. Mungu mwanadamu. Nikuchorea mchoro huu, nikasema Mungu ni top wa kila kitu. Akamuumba Adamu. Alipomuumba Adamu, akatamani akafanya Adamu amwabudu ili ampe resource. Nisikilize kwa makini.
Kwa makini. Tunapokuja mbele za Mungu, kumbuka neno moja. Mungu anampa mtu anachostahili, sio unachohitaji. Muda mwingine unahitaji kitu, lakini hakikustahili hicho kitu, hawezi kukupa. Na ndio maana Mungu akatengeneza ibada, akatengeneza urafiki. Mwanadamu akutane naye kwenye ibada, atengenezwe kwenye ibada, atengenezewe discipline kwenye ibada, ili Mungu anapokupa uweze kumtukuza. Na ndio maana hapa Timotheo anasema siku za mwisho, anaonywa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa lugha nyingine ni kwamba siku hizi za leo yale mapenzi ya Mungu, zile ofa za Mungu hazipatikani kirahisi kwa sababu ya mazingira tunayoishi. Narudia, nyakati tunazoishi zinasababisha mambo fulani ya Mungu yasiwe tena ya rahisi, kutokana na tabia hizi tulizosoma kwa Timotheo. Asema nyakati za mwisho, sawa, kutakuwa na nyakati za nini? Hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Na Biblia inasema shina la uovu ni kupenda nini? Kupenda nini? Fedha. Kuipenda fedha. Fedha ipate, lakini usiweke mapenzi kwenye fedha. Fedha ipate, lakini usiweke mapenzi yako kwenye fedha. Sijaeleweka eh? Nimeeleweka? Aliyenielewa nilichokisema naomba aseme. Na maana gani? Na maana gani?
Usiifanye
Fedha tafuta, kuwa nayo, lakini usiweke mapenzi kwenye fedha. Maana yake ni kwamba fedha isiuchukue moyo wako ikawa ndio everything. Sawa? Kwamba ukikosa basi na lazima nipate. Hapa ndio kunaingia kwenye kuipenda sana fedha. Ndio nini? Chanzo cha nini? Cha uovu. Mtu yuko tayari kuuza mwili wake apate nini? Fedha. It means kwamba mwili hauna nafasi zaidi ya nini? Fedha. Mtu yuko tayari kutoa uhai apate nini? Uhai hauna nafasi zaidi ya nini? Na ndio maana nasema tusipende sana fedha. Sawa? Tusipende sana fedha, maana fedha ndicho chanzo cha uovu duniani. Mapigano yote, vurugu zote ulimwenguni ni nini? Fedha. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunataka uchumi ukue, lazima tufundishwe discipline ya kutumia fedha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna sababu ambazo Mungu ameficha resource. Halo? Kuna resource zimefichwa, hazina zimefichwa kwa sababu watu bado hatujakaa katika level ya kuzitumia hizo resource vizuri. Kipindi Nyerere anatawala nchi ya Tanzania, mimi nakwambia yule mtu unamwacha hivyo hivyo, sawa, ni rais, lakini kulikuwa kuna vitu vya kimungu Mungu alikuwa anampa. Watu wakamwambia una madini, una madini, akasema no, tunasubiri mpaka tuwe na uwezo wa kuyachimba. Alikuwa ni akili, ilikuwa sio mjinga mzee, alikuwa na nini? Akili. Wakaja wengine wamefukua fukua, sasa hivi kumetokea mashimo, dhahabu yote imeenda wapi? Sawa. Sasa muda mwingine Mungu anaficha resource ili tuwe na ufahamu wa kuzitumia. Maana ni nini? Unaweza ukawa na kitu, uwezo wa kukitumia huna. Unaweza ukawa na fedha zikakupeleka kulewa, zikakupeleka kuzini, zikakufanyisha kitu kibaya. Sasa bora Mungu akufundishe kwanza namna ya kutumia. Na ndio maana Timotheo anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Nafasi ya kujipenda mwenyewe. Halo? Nafasi ya kujipenda mwenyewe, kila kitu wewe ni binafsi. Kila kitu upate wewe. Kila kitu upate wewe. Sasa tabia hiyo Mungu Anashindwa kuachilia vitu kwetu. Haleluya. Kwa hiyo tumemwona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, akatamani mwanadamu awe na uhusiano naye, na huu uhusiano wa Mungu, mwanadamu na Mungu umpelekee mwanadamu kuziona fursa. Kuziona nini? Fursa. Kwa kitu kimoja. Mtu mwingine tumeajiriwa, si ndio? Kuna watu tumeajiriwa. Pale katika uajiri wako umeajiriwa, lakini jifunze. Kwa nini? Jifunze kwamba hapa huyu mtu namuingizia kiasi gani cha fedha. Jiulize swali. Alafu ukishajiuliza swali, piga hesabu. Je, siwezi kuwa na cha kwangu mwenyewe? Hilo ni swala la pili. La ngapi hilo? La pili. Cha kwanza jiulize, huyu mtu namfanyia kiasi gani, namuingizia kiasi gani? Cha pili, je, siwezi kujiajiri mwenyewe? Ukipata majibu hayo, naomba nikusisitize, kuajiriwa ni bonge la utumwa. Kuajiriwa ni nini? Ni bonge la utumwa duniani. Yaani mwajiriwa ni kamtumwa fulani, watu hawajui. Na tumesoma tulikuwa tunalengeshwa kwamba tukaajiriwe. Kwa hiyo tunakuja sasa hivi watu ndio wanashtuka sasa hivi, hao wanaanza vyuo ndio wanashtuka sasa hivi, wanajiajiri, mara wako kwenye Tigo Pesa nini na nini. Wanaona unaweza kumdharau muuza vocha, lakini anaingiza hela kuliko mwajiriwa. Kampuni moja nilichukua. Iliponichukua ile kampuni ikaniambia itanipa mshahara nini, wakaniahidi vitu vingi sana. Vingi sana waliniahidi. Na mshahara mzuri sana. Lakini siku moja nimefanya kazi, nimemaliza kazi, nikaenda ile kazi kuangalia invoice ya ile kazi moja niliyofanya. Invoice imekuja milioni 10. Sasa huyu mtu unamfanyia kazi hiyo ni siku moja tu. Siku hii namfanyia kazi siku 30. Ni bei gani? Ngapi hizo? Alafu mwisho wa mwezi anakupa 1,500,000. Hata na bima si nini, hata kupa gari ya kutembelea, still bado atakuwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima uhusiano wako na Mungu ukufundishe. Uhusiano wako na Mungu uhusike kukufundisha. Sasa mimi nilipoona nikamwambia hapana. Nikamwambia bwana. Alafu akaanza kunibana, ibada utakiwa ibada nini? Siku za ibada ndio nikamwambia hapana, chukua kazi yako, sitaki kazi yako. Mimi nitakuwa private. Nitakuwa nani? Private. Kwa hiyo ili usione fursa ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Halo? Ninarudia tena. Hatuwezi kuwa na Ukristo ulio na matokeo bora wenye ushawishi kwa watu kama hatujapona maeneo ya uchumi. Hatuwezi kuwa na Ukristo wenye nguvu kama hatujawahi kuwa na uchumi. Tuna struggle kompyuta wiki tatu, 200,000, 300,000, 200,000. It means kwamba uchumi wetu uko chini. Hatuwezi tukasema leo hii Bwana amesema twende tukafungue kanisa, tukafungue kanisa Soga. Hatuwezi. Bwana ametuambia tukapiga mkutano Soga, tunahitaji 70,000. Tutakamatana mashati hapo. Watu watakimbia kanisani. Bwana apewe sifa. Kuna vitu tunahitajika automatically vinafanyika. Ijumaa nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa, kuna kikao kimekaa sehemu, kikadiskasi sana. Kamtuma kijana mmoja akanipigia simu. Halo, habari bwana. Bwana, tunakuhitaji. Hitaji, nataka tukae na wewe, tuzungumze na wewe. Tuzungumze nini? Nasema tunahitaji, tunaona kuna vitu ulitupeleka sehemu.
Sasa hivi havipo, tunataka tupeleke tena hiyo sehemu. Kanisa fulani hivi kubwa kubwa. Tunakuhitaji. Kabla labda nije niwe askofu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla labda nije niwe askofu wenu. Labda tutamtoa askofu nikae mimi. Kwa sababu siwezi kuja kufanya kazi na watu ambao Roho Mtakatifu yuko mbali. Nije nikae juu, alafu mwage Roho Mtakatifu mpaka chini. Kama utakubali hilo, lakini kwa hivi hapana. Akacheka, hapana, mimi siwezi. Kabla hapana, natania siwezi kabisa kufanya kazi na nyinyi tena. Nilishafanya kazi na nyinyi miaka karibu 10 na fanya sehemu yangu, sasa hivi niko sehemu nyingine namtumikia Mungu na nina majukumu yangu. Kwa hiyo nashukuru sana. Wakabembeleza, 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 wakabembeleza. Nikamwambia hapana. Tuonane hata basi tutembelee, uongee na watu kule sijui nini. Nikamwambia siku moja nitawatembelea, lakini kufanya kazi na nyinyi siwezi tena. Bwana apewe sifa. Mungu ana jinsi anafanya. Mungu ana njia anafanya. Sawa? Kuna njia anafanya. Kuna mazingira anaandaa kwa kila mtu. Kwa kila mtu kuna mazingira. Yaani wewe hapo ulipo Mungu ameandaa mazingira yake. Na anajua jinsi gani anafanya. Lakini ili ujue ni ibada na Mungu. Ibada na Mungu. Tutajifunza kwa kifupi kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu muda mwingine hata kwenye biashara zetu tunatakiwa kusikia sauti ya Mungu. Tatizo kubwa sisi walokole tunazitenga biashara na Mungu. Alo ni kosa kubwa sana. Yaani biashara yako wewe na Mungu vimekamatana. Na ikiwezekana hata kutolea fungu itolee. Kazi yako itolee fungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Iunganishe na Mungu hiyo kazi. Ilivyo na Mungu. Nilikupa ushuhuda juzi. Tulianza duka dogo na rafiki yangu la 600,000. 600,000 pap tukalianza. Na tulianza zamani. Ndio tuna mwezi usijui ni wa pili sasa wa tatu naenda. Tulianza tu. Nikamwambia rafiki yangu sasa tunataka kufanya biashara. Tufanye biashara. Jamaa tumekodi ile eneo, tushaipata eneo, sasa tufanye biashara. Tukaanza duka letu dogo tu la 600,000. La frame tu tumetengeneza tu frame za nani za chuma zile, tukaanza weka vitu pale. Lakini lilikuwa linakuwa kwa kasi. Mpaka juzi tunapiga hesabu limeshafikisha liko nani mtaji wake umefika milioni 4. Ikabidi tumwendee mwenye kituo tukamwambia tunakitaka kituo hiki chote sasa. Unasemaje? Sisi tukupe pesa. Kwa nini? Baada ya kufungua watu wana benki naona sasa hapa kuna watu tayari inataka kulipa nini? Hela. Lakini kwa sababu umeona kuna tayari kuna nini? Kitu kinafanyika. Lakini haya ni mawasiliano yako na Mungu. Bila Mungu huwezi. Tukamwambia mwenye kituo tunataka tutakupa kwanza, tutakupa kodi ya miezi 3. Tutakupa kwanza milioni 5. Unasemaje? Ah, bwana subirini kwanza nikafikirie nini na nini. Taka tupachukue pote. Lakini nini? Ni kwamba unapokaa na Mungu ndio anafungua. Yule kijana wangu ananiambia yani nashangaa, yani wateja wanaacha kwenda madukani wanakuja kwetu. Kwa nini? Nikamwambia no. Bei ni ile ile, anasema customer care nzuri nini kitu kizuri. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo Mungu anaweza kukusaidia kutoka. Bwana pewe sifa.
Amen.
Nilikuwa naongea na mabinti zangu hapo, nikamwambia sasa sipo Kariakoo, nataka uache, nataka mfungue kampuni ya kuku hapo. Nataka mwanze na kuku 100. Kwanza mjifunze matatizo ya kuku hapo. Jifunze mwelewe. Mkishamaliza mnaongeza wengine. Piga mabanda uwanja mzima ule wote pale. Piga kote pale, piga kote. Fungueni kampuni hapo.
Amen.
Inawezekana. Na kama mimi natengea hela kila wiki, natengea hela. Nataka hiyo kitu ifanyike. Kwa hiyo tunataka tutoke katika level ambayo tupo. Na inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana. Bwana apewe sifa. Kipindi Mungu ananipa revelation ya hili somo, alisema na mimi mambo kadhaa. Na nitasimama mpaka hayo mambo nione yametimia. Nitasimama nayo mpaka nione hayo mambo yametimia. Lakini kuna vitu Mungu alisema na mimi. Timotheo anasema ni nyakati za hatari. Hizi nyakati za hatari tufanyeje? Maana kama ni nyakati za hatari, tunatakiwa tuchukue tahadhari. Tahadhari tunachukulia wapi? Tunapokutana na Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu jifunze kidogo tena. Sasa tulimuona Mungu kwa Zaburi. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Hapa juu. 22, 22, 23. Huyu Mungu mstari wa 3. Aliyepata nisomee.
Nasema, unihuisha nafsi yangu.
Zaburi ya 22. 22, hiyo ni 23 nisome.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Na wewe umtakatifu. Sawa? Uketie juu ya sifa za wana wa Israeli.
Israeli.
Sasa nataka tujifunze kuhusu hilo swala la sifa za wana wa Israeli. Sawa? Nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Wana wa Israeli kama wao walipotoka Misri hawakuwa na kitu chochote. Wapendwa, hawakuwa na kitu chochote. Walitoka wao kama wao, na walitakiwa wapate kula na kunywa na kulala, lakini wametoka wao kama wao, na wametembea jangwani kwa miaka mingapi? 40. Miaka mingapi?
40.
Miaka 40 wako jangwani, lakini wametoka Misri empty, yani hawana kitu. Kumbuka Misri waliingia kwa njaa, kulikuwa kuna njaa nchi ya ahadi, wakaja Misri kula chakula. Wanaondoka Misri, wanaondoka kurudi tena katika nchi ambayo waliondoka pasipo chochote. Lakini ndani ya miaka 40 hawajawahi kufa njaa. Miaka 40 hawajawahi kutindikiwa na mavazi. Miaka 40 hawajawahi kutindikiwa na viatu. Hasa anaposema sifa za wana wa Israeli ni juu ya matukio yote Mungu aliyowafanyia. Sasa huyu Mungu wanarudisha sifa kwake. Kwa hiyo Mungu wetu anahitaji katika kila kitu ambacho ametufanyia tumsifu yeye, tumrudishie sifa yeye. Bwana apewe sifa. Mungu wetu anataka kila kitu, sifa zote za kwake yeye. Na ndio maana anasema hivi Zaburi 150 mstari wa ngapi? Wa 6, mtu alisomea haraka. Anasemaje hapo? Mstari wa 6.
Inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Yaani mtu yote aliyoko hai wa kumsifu ni Mungu. Bwana apewe sifa. Wa kumsifu ni Mungu. Hicho ndicho Mungu anahitaji. Tunapokuja kwenye ibada anahitaji hizo. Anahitaji kusifiwa. Anahitaji kuinuliwa. Anahitaji kusifiwa, kupewa sifa, apewe maua yake. Alafu unapompa maua, yeye anakupa ardhi. Tatizo tunakuja kwenye ibada, nipe, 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 nipe. Sijui umeelewa? Umeelewa ninachosema?
Amen.
Jamani, ibada zetu nyingi sisi ni nipe, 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 nipe. Lakini kuna kipindi unatakiwa uende kumsifu Mungu.
Na ninapoongelea ukuaji wa mtu kwa kiroho, na ndio maana nilifundisha kwanza uchumi wa rohoni, kwamba uchumi unaanzia rohoni, unakuwa rohoni. Sasa ifike sehemu Mungu apokee sifa tu. Yaani ibada ya leo ni tunamwabudu na kumsifu Mungu tu, sio kwamba nipe nyanya, nipe karoti. No, tunamsifu tu, tunamuinua tu kwa ukuu wake.
Amen. Amen.
Sawa? Akitoka hapo anajisikia hivi. Ngoja nikufundishe. Hapa kuna mama na baba, si ndio? Hivi kila siku mtoto wako, baba nipe, baba nipe, baba nipe, baba nipe, baba nipe, baba nipe. Eh? Sawa? Lakini si wasema, baba, wewe unanipenda. Unajua baba unaponipa ninafanya furahia. Yaani baba unachofanya, yaani baba wewe ni baba bora kuliko baba zote. Yaani baba wote ulimwenguni sijawahi kuona baba kama wewe. Angalia viatu vyangu viko kwa vizuri, angalia shati langu, angalia afya yangu. Baba utajisikiaje? Atakuomba. Atakuomba tena. Jamani, atakuomba tena.
Utatoa tu mwenyewe.
Atakuomba tena. Automatically baba tu mwenyewe ananyosha mkono anatoa kwa toto lake bila hata kuomba. Sasa sometimes hatujui maana ya ibada, na ndio maana akasema turudi tena tujifunze. Ibada sio nipe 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 always, no. Muda mwingine mwambie Bwana receive all the glory. Hallelujah. Pokea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Pokea utukufu. Sawa? Angalia Musa na wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, walipofika mbele wakaanza kupiga makopo, wakaanza kumsifu.
Amina.
Wako jangwani wakaanza kuinua, na Mungu ndio akafanya mambo makubwa. Kwa kuna sehemu tujifunze kidogo. Sawa? Na ndio maana sio kila sehemu nakemea, toweka, toweka. No, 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 no. Kuna sehemu za toweka, kuna za sehemu za receive all the glory. Hallelujah. Unamuinua tu Mungu. Siku moja nilikutana na mgonjwa mmoja. Alikuwa mgonjwa mmoja, alikuwa na pressure. Tulikuwa tumeenda kumwombea. Tulipofika akaeleza mambo mengi, sijui inakuwa hivi inakuwa hivi. Nilikuwa na vijana fulani hivi, tukashikana mikono, tukaanza kumsifu Mungu, tukamuinua Mungu, tukamuinua, tukamwimbia pambio Mungu za kumsifu, za kumsifu tu. Alafu tukaingia kwenye kuabudu, kumuinua tu. Wewe ni Mungu mkuu sana, Mungu ustahili. Aya, hatujamaliza mtu kajaa Roho Mtakatifu. Mtu kajaa nini? Roho Mtakatifu. Tukamwambia nenda kapime pressure. Kwenda kupima pressure imeondoka. Haikuwa na toeka, toeka, haikuwepo. Kwa hiyo kuna viwango fulani hatujavifikia na hatuvifikii kwa sababu tuna mawazo fulani, tuna mifumo fulani tumeseti kwamba ili nipate kitu lazima niende tukudai. Sometimes kudai upati, sifia unaweza ukapata. Haleluya.
Amen.
Hivi nikufundishe kitu, nikufundishe kitu, nikufundishe kitu. Tutumie hata watu ambao wana akili nzuri hapo. Tutumie tu hata ambao hawajaokoka. Hawa wamejiita machawa. Tumie angalia hawa machawa. Angalia nani? Hawa nani? Machawa. Wanapata wapati. Wanapata kwa kutumia njia gani? Kumsifia nani? Mtu. Yaani mwanadamu anasifiwa, anasifiwa, anatoa pesa, anatoa pesa. Mungu wetu.
Zaidi.
Mungu wetu.
Zaidi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni zaidi. Wanamsifia rais, wanapewa bonus ya vyeo, wanapewa hivi na hivi. Sisi tukimsifia Mungu wetu. Come on, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema sifa ni za nani? Za Mungu. Israeli walimsifu Mungu maana alifanya matendo makuu. Listen to me. Wamefika Yeriko imefunga. Yeriko ifanya nini? Imefunga. Mungu anamwambia Yoshua, haya wazunguke mara ngapi? Mara saba. Tena wazunguke wapi? Mdomoni wapi? Kimya kimya, wasije wakaanza kuomba, oh, Mungu utavunjikaje? Mungu vunja vunja. Wazunguke kimya. Siku ya saba watazunguka mara saba, alafu watapiga nini? Tarumbeta, watashangilia. Sio oh, tuvunjie ukuta, tuvunjie ukuta. No, just shout to the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Piga kelele kwa Tayari ukuta huu kashuka. Bwana apewe sifa. Hao ukiwaambia kumsifu Mungu wataacha kumsifu Mungu? Wataacha kumsifu Mungu? Muulize Gideon. Gideon anaambia haya, toka na wanaume 300 tena wanaenda vitani, wamebeba nini? Vyungu. Baba Niko ushawahi kuona watu wanapigana wamebeba vyungu? Yaani wamebeba vyungu na mienge na wana vitani. Bwana apewe sifa. Wamebeba nini? Vyungu. Wanaambiwa mtavipiga chini. Pum. Alafu mtasema upanga kwa Bwana, upanga kwa Gideon. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wataacha kumsifu Mungu? Wataacha kumsifu Mungu? Watamsifu kwa sababu kuna vitu Mungu anafanya, yaani wenyewe automatically wanabaki tu wanashangaa, hii imekuwaje hii? Inatokea hii imekuwaje Mungu? Yaani sikiliza kwambie. Sio kwambie kitu kimoja. Biblia inasema hampati maana tunaomba vibaya. Yaani tunaposema tupe tupe tupe, sio hivyo. No, no, sio hivyo. Matumizi ya maombi yetu kwamba nataka niombe pale nikafanya kitu fulani, yale matarajio, kile unachotaka kukifanya ndio kibaya, sio mpango wa hicho kitu hapo. Sasa ili usiombe vibaya, nenda kwa kumsifu yeye, afurahi, ajue una shida gani afanye.
Amina.
Narudia, mara nyingine tunamwendea Mungu tupe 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 tupe, lakini kuna sehemu tumejeruhiwa tukalipize kisasi. Sawa? Kuna sehemu nilinyimwa lift, nataka Mungu anipe gari na mimi nikawanyima tu lift, waone yes, napita pale na viete, wajua mchungaji tu kapita. Sipati.
Amen.
Sipati. Sawa? Sipati? No. Maana nimeomba vibaya. Ni matumizi yake mabaya. Bwana Yesu. Na ndio maana tuje mbele za Bwana kwa moyo wa shukurani. Hata kama una, njoo mshukuru. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana wa Israeli vitu vingine walikuwa wanafanywa favor kwa sababu walikuwa na tabia ya kumsifu, ya kumwinua. Ukisikiliza maombi yao, nafasi ya kwanza ya Yesu, wanafunzi wakamwambia tuombeje? Soma ile sala ya Yesu aliyofundisha wanafunzi. Alianzaje? Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe. Yaani anampa nafasi Mungu ya kumsifu badala ya kumwambia nipe mkate, nipe mkate, nipe. No, anamwinua. Unajua hata mzazi ukimpamba, mpambe, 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 mwisho mwambia kiatu kimetoboka, hapati shida kutoa. Lakini mwambie tu baba, kiatu kimetoboka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ziko mbinu za kumwendea Mungu ili tupate vitu. Ziko njia za kumwendea, na ndio maana nasema mimi ni Mungu nikufundishane namna ya kupata nini? Faida. Anatufundisha wapi? Kwenye ibada, sisi na yeye, mawasiliano yetu sisi na yeye, ndipo anatufundisha. Maana Timotheo anasema nyakati za siku za mwisho ni za hatari, watu watakuwa na ubinafsi, wenye kupenda sana fedha. Sasa kama watu wa kipindi cha mwisho wako hivyo, mimi si kwamba Mungu anajua kwamba siku za mwisho fedha inabidi nitoe kwa limitation. Halo? Sijui maendeleo ninachosema. Fedha itoke kwa nini? Kwa mpangilio. Na Mungu kama ni kwa mpangilio anaangalia yule ambaye yuko sawa sawa. Kama hauko sawa sawa hawezi kukupa pesa. Na ndio maana nikafundisha juzi nikasema hatuwezi kuchangisha, tunataka TV au tunataka speaker ya 200,000, alafu Mungu akakupa wewe milioni. Na akikupa milioni anajua hata shilingi 1000 tu. Ataangalia milioni nipeleke kwa nani, alafu atapeleka 200,000 nikapata speaker. Unaona vizuri? Kwa hiyo Mungu anaangalia kwamba nipe nani? Ninahitaji kitu fulani nyumbani mwangu. Nipe nani apeleke? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Tunaona hapo kwamba Mungu anahitaji kuinuliwa. Mungu anahitaji kusifiwa. Yaani Mungu anachohitaji ni kuinuliwa, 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 kusifiwa, kusifiwa. Mungu anahitaji hivyo vitu, kuinuliwa na kusifiwa. Muinue vya kutosha, msifu vya kutosha. Nisikize kwa makini, sawa? Yaani kama kuna watu wanatakiwa tumsifu Mungu ni sisi, ili atupe, achilie. Lakini mtu ukishapata tu shilingi 10,000 wakipa chakula nyumbani, ibada, yani Mungu yani kama sasa hivi hata huduma taki kabisa, mimi sitaki kabisa, taki chochote fanye kwa Mungu. Yaani ni staff. Kuwa staff kwa Mungu. Wewe ni staff. Sikiliza. Bwana ana majembe mengi. Anasubiri nibariki nani, nimwache nani.
Amen.
Bwana pasifa.
Amen.
Yaani mimi hapa nikisema sitaki Mungu, kuna watu huko kibao, wako kibao. Yaani anasubiri, yaani lini niwapandishe hawa? Unasikia? Na ndio maana kazi ya Mungu haina kustaafu. Halo? Kazi zote zitastaafu, lakini ya Mungu hakuna kustaafu. Hii mpaka tunaondoka. Haleluya. Hii mpaka, yaani kama nitashindwa kuhubiri, nitakaa pembeni na kuwa mshauri au naombea. Naombea wenzangu wafanye kazi. Natoa ushauri mdogo mdogo, lakini siwezi nakaa pembeni. Frank wewe kijana, endelea mwenyewe. Hata kama kitu kinaenda kombo, niko pembeni nacheka. Wewe sio kazi ya Mungu hiyo. Haleluya. Haleluya. Mungu anaachilia. Sasa Mungu, tunataka Mungu ainuliwe kwa viwango vikubwa na watu wamsifu Mungu wetu. Sasa ili wamsifu Mungu wetu lazima tujue namna ya kumwabudu ili aachilie vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue namna ya kumsifu na kumtukuza ili aachilie vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumeona Israeli anasema Mungu, sawa? Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Kwa nini anasema Mungu wa Israeli? Mara nyingi tumejifunza kwa nini anasema Mungu wa Israeli au Yesu wa Nazareti. Ushajifunza kwa nini anasema Nazareti? Kwa sababu maisha ya mwanzo ya Yesu ilikuwa ya Nazareti, ilikuwa ni maisha ya mwilini. Aliranda mbao. Hello. Alifanya kazi ya useremala, na ndio maana mwita Yesu wa Nazareti. Before Yesu kuwa anointed, alifanya mambo ya kawaida. Bwana apewe sifa. Nisikilize kusije kama mlokole mimi nimeokoka wewe sifanyi kazi. Yesu alifanya kazi ya kawaida. Aliranda mbao na baba yake. Na ndio maana jina la Nazareti. Alikuwa madam kabisa, fanya kazi kabisa mpaka alipopakwa mafuta na Yohana, alibatizwa, biashara ikaisha, akaingia biashara nyingine. Lakini biashara ya mwanzo alifanya vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo kwa nini Mungu wa Israeli? Kwa sababu alifanya matendo makuu kwa Israeli. Why not Mungu wa kwako wewe? Haleluya. Kwa nini usiseme Mungu wangu? Usitambe na Mungu wako. Why? Bwana apewe sifa. Ifike sehemu ujitambulishe kwa Mungu wako kwamba Mungu wangu atafanya. Why? Elia anasema mwiteni Mungu wenu. Mimi nikiita wa kwangu au wa mwisho, anzeni wa kwenu kwanza. Ashuke, nikiita wa kwangu zipigwe. Imani juu ya Mungu wako, uhakika juu ya Mungu wako, maana ni Mungu ambaye anajitokeza kwako mara zote. Mungu hatajitokezi kwenye kukemea pepo tu, Bwana apewe sifa, kwenye kuponya magonjwa, mpaka kwenye uchumi wetu. Haleluya, mpaka kwenye chungu cha chakula. Ha, sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Mpaka kwenye chungu cha chakula anajitokeza. Kamuulize Elisha. Kamuulize Elisha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kamuulize Elisha. Watu wakachuma matango, wakachunga matango, wakapika, yakawa machungu. Akifanyaje? Bwana apewe sifa. Kila sehemu yupo. Lakini cha kwanza anahitaji kuinuliwa.
Kusifiwa. Yaani naomba, yaani hiki ninaomba tujifunze hii tabia. Utaenjoy baada ya kujifunza hii tabia. Sio kila kitu nipe, nipe, lete, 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 Mungu lete. No. Ni hapana. Na hii inaendana na ufahamu wa mtu.
Amina.
Haiendi out ya ufahamu, kufahamu. Ujue kwa Mungu anapenda sifa. Mungu anaketi katikati ya sifa. Maana yake ni nini? Tusifikiri kwamba ni ile unaposimama hapo kusifu basi Mungu kaketi hapo. No, no. Wewe jinsi unavyomuinua katika maisha yako, unavyomtukuza, yaani hata unavyomsemea kwa watu, unavyomsemea moyoni mwako, hata kama una kitu unavyomuinua.
Amina.
Ndio anataka hivyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Eli hakumwelewa Hana. Eli hakumwelewa Hana. Maana Hana alikuwa na uchungu. Akaenda akaumimina moyo wake kwa nani?
Kwa Bwana.
Kama midomo ikawa inatetemeka tu. Yaani Eli hakusikia kinachotamkwa. Akatoka akamwambia Bwana, asante sana, ukinipa mtoto akamwona kwa kwako. Mungu akaangalia anahitaji mtoto. Wewe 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 wewe. We, hata kama kizazi waliking'oa kakitupa, utazaa tu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Anamwambia Mungu, ukinipa wa kwako. Wa kwako. Hakuweka binafsi. Wakinipa wa kwako. We, kiwanda cha mbinguni kwa nini kisifatishe mtoto? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fyu Samueli huyo. Fyu Samueli huyo. Naye alimaliza akamrudisha kwa nani? Kwa Bwana. Baada ya hapo uzazi umefunguliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunafunga wenyewe.
Amina.
Tunajifungia wenyewe baraka.
Amen.
Tunajifungia milango wenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mungu anakuambia kafanye kitu kanisani. Kafanye kitu kwa mtu wa Mungu. Unasema no no. Ndio tunarudi katika Timotheo ngapi? Wa pili sura ya 3. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Yaani mtu haiko tayari hata kushare na mtu mkate, hata kumpa mtu mkate huwezi.
Amina.
Hata kumpa Mungu huwezi. Hapo unataka Mungu aachilie kwako. Unataka Mungu nipe, nipe, nipe. Anakupa hutoi, nipe, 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 nipe. Hata kama ni wewe ukikaa katika nafasi ya Mungu, wewe leo ukachukua nafasi ukakaa katika nafasi ya Mungu, mtu ambaye utamsikiliza sana ni yule anayekuja kwa ajili ya sifa. Yule utamsikiliza na yule utamjibu. Utamjibu. Kama utakaa katika nafasi ya Mungu, nimekufundisha hiyo. Hakuna kiumbe duniani hakipendi kuinuliwa, hakipendi kusifiwa. Kila mtu hapa ukitaka umkamate moyo wake, msifie. Msifie. Mama Albert, yaani hata kama amechukia utashangaa tu tayari, tayari, tayari. Tabasamu linakuja mdogo mdogo, tayari. Anatulia, anasikiliza, anapokea. Anasikia raha. Maana yake nini? Ndani ya moyo. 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 Sawa? Kuna moyo unapenda kuulizwa. Kila moyo unapenda vitu vizuri. Kwa Mungu wetu tunapomwendea, tumwendee na vitu vya kumsifu, vya kumuinua. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikae kidogo hapo. Tumejifunza sana kuhusu uchumi na hili neno la saburi. Tumeona jinsi ambavyo mikakati na vitu vingi ambavyo tumetumia njia nyingi za kupata utajiri. Tumeona. Sasa kipengele hiki kinatupeleka kwa mtu ambaye ni mtoa resource, mtoa mtaji. Ule mtaji, ile hela, mtoaji ni Mungu. Sasa tunataka tufanye urafiki wa kutosha na huyu Mungu ili aachilie Mtaji wa kutosha. Achilie resources za kutosha. Tusifike sehemu tukapata shida. Na ndio maana nikasema kwanza kabla ya kulima nani turudi, Mungu ana ahadi gani kwako? Mungu ana ahadi nzuri ya Mwanzo 1:26 mpaka 28. Akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Why sura na mfano? Why sura na mfano? Kuna vitu vingine vinahitaji sura na mfano wa Mungu kuvifanya. Vinahitaji ufahamu, vinahitaji ujuzi wa kiungu kufanya. Na ndio maana ndani ya mwanadamu akaweka ujuzi au maarifa. Bwana apewe sifa. Kuna vitu vinahitaji ufahamu na ujuzi.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Hivi unafikiri Adamu na Hawa walipokosea, nisikilize kwa makini. Adamu na Hawa walipokosea, si ndio? Wakajiona wako nini? Uchi. Walitakiwa baki uchi? Walifanya nini? Walifanya nini? Walijifunika na nini? Akili. Matumizi ya nini? Ufahamu. Na Mungu anatupa ufahamu tofauti na wanyama. Halo? Anatupa ufahamu tofauti na wanyama ili tuzione fursa, tuweze kufahamu, tuweze kufanya. Adamu akachukua majani akatengenezea mke wake na akajitengenezea. Ingawa hayakuwa katika ile quality ambayo Mungu anaitaka, lakini walitengeneza.
Amina.
Kale kasura na mfano kakachukua nafasi yake.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kale kasura na nini na mfano kakachukua nafasi. Kwani punda si walikuwepo? Si wako uchi? Si ndio? Kwa sababu sura na mfano havipo, wanaona ni sawa. Kondoo sawa tu, nguruwe sawa tu.
Amina.
Sura na mfano havikuwepo kwao, viko kwa nani?
Kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu. Ni utajiri mkubwa sana huo. Haleluya!
Hey.
Kama kuna utajiri tulipewa ni sura na mfano wa Mungu.
Amina.
Halo.
Amen.
Kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana wewe unaweza ukatengeneza kitu. Mungu akaumba na unaweza ukaumba kitu kutumia resource ya Mungu aliyokupa.
Amina.
Halo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa. Unaweza ukatengeneza kitu kwa sababu una sura na mfano. Kwa hiyo tumepewa utajiri tangia mwanzoni wa akili. Tusilalelale. Halo. Watu wa Mungu tumeelewana vizuri.
Amina.
Tusilalelale.
Amina.
Bwana ameachilia vitu kwetu.
Amina.
Lakini ili tuweze kufika na kuelewa, lazima tujue namna ya kumwabudu Mungu. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ukisoma Biblia anasema, anaeleza, anasema mwenye tenzi, mwenye zaburi, mwenye nini. Tutakuja kujifunza siku nyingine Mungu akitupa nafasi ya namna ya kumwabudu Mungu kwa njia hizo. Sio tezi hizi za hivyo tunavyoona tezi, kuna jinsi ya utezi wa rohoni, utezi wa rohoni. Lakini tunaitwa utezi wa rohoni, utajifunza mbele ya safari. Lakini sasa nataka nikujengee kitu kimoja cha msingi sana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 23, Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema maneno haya. Anasema hivi. Anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, wamwabuduo yeye inapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kipengele cha ibada katika kufanikiwa kwako. Kipengele cha ibada katika mafanikio yako. Kipengele cha ibada. Kama unaandika, utaandika, sitaandika notes leo.
Kipengele cha ibada katika mafanikio yako. Kwa nini tunahusisha ibada na mafanikio? Kwa nini tunahusisha ibada na mafanikio? Hii iko katika kila eneo, katika kila kitu, kila eneo, katika kila kitu utakachokifanya. Na tunaposema ibada, simaanishi huku kuja hapa. Mnielewa vizuri? Mnielewa vizuri? Ibada sio kuja hapa. Ibada ni lifestyle ya mtu na Mungu. Umenielewa? Ni tabia ya mtu na Mungu. Lifestyle ya mtu na Mungu. Hiyo ndiyo ibada. Hapa kanisani ni tendo la kukamilisha ibada. Lakini ibada ni maisha yako. Ni maisha yako. Ni maisha yako. Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 12, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza, si ndio? Akasema hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Imani.
Nataka nikuelekee ibada ili sio kafikiri kuja hapa kanisani ndio utapata utajiri. No, sio kuja tu kanisani ndio utapata utajiri. Hapa tunakamilisha tendo la ibada.
Amina.
Lakini ibada halisi ni lifestyle ya mtu na Mungu wake.
Amina.
Ni mtindo wa maisha yako na Mungu. Mtindo wako wa maisha na Mungu. Haijalishi uko kazini, uko shuleni, uko nyumbani, uko hospitalini, unalima, ni fundi kama mimi, sawa, ni mwanafunzi, sijui ni nani. Lifestyle yako na Mungu, hiyo ndio ibada yenu.
Amina.
Watu wa Mungu, tumeelewana?
Amina.
Narudia tena, maana ya ibada ni mtindo wako wewe wa maisha na Mungu wako, jinsi mnavyopatana na Mungu wako katika maisha yako yote. Kila wakati umelala, umeamka, unaosha vyombo, unapika nyanya, unakata kitunguu, staili yako ya maisha na Mungu ndiyo ibada. Na ndio maana akasema katika Rumi, itoeni miili yenu. Some Rumi 12:1 hadi 3. Mtu mmoja alipata haraka haraka anisomee, nitafurahi sana.
Nasema
Rumi 1, Rumi 12.
Rumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya
Yaliyo mema na ya nini?
kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Anasema nawasihi kwa huruma. Kwa huruma za Mungu, mercy of God, itoeni, anasihi, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Jamani, do you know dhabihu? Nini maana dhabihu? Dhabihu kama dhabihu ya Agano la Kale, nani anajua? Ni sadaka ya kuteketeza. Lakini hii sadaka ya leo ni miili yetu tuitoe kama sadaka ya kuteketeza, lakini iliyo hai. Anasema tugeuzwe kwa kufanya upya nia, yaani nia yako igeuzwe, mtazamo. Halo, ule mtazamo wako ugeuke, uwe na mtazamo chanya badala ya hasi. Umeelewa? Ndio maana akasema ni lifestyle za sadaka.
au dhabihu ilikuwa inachukuliwa inapelekwa madhabahuni, alafu inachomwa. Inafanya nini? Inateketea. Sawa? Inafanya nini? Inateketea. Ikiteketea, ile manukato maarufu inaenda kwa nani? Anachofurahia Mungu ni yale manukato ya ile harufu. Maisha yafikishwe sehemu, halo, yaunguzwe, yachomwe, yabadilishwe, alafu yatoe harufu ya manukato kwenye kiti cha enzi. Mungu afike sehemu akiona jinsi unavyofanya biashara yako, aenjoy mwenyewe. Bwana apewe sifa. Sio unafanya biashara kwa kumroga mwenzako. Unafanya biashara kwa kumtukana mtu, kwa kumwibia mtu. No, ifike sehemu iwe manukato. Watu wa Mungu tunaelewana? Na ndio maana akisema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia, mitazamo ya zamani iondoke, tuwe na mitazamo mipya juu ya utajiri, mitazamo mipya juu ya rasilimali, mitazamo mipya juu ya utumishi wetu kwa Mungu, mtazamo mpya namna ya kumtumikia Mungu. Halo, ukiwa na mtazamo huo, Mungu atafanya kazi na wewe. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Tunaenda sasa. Na ndio maana nikamwambia kwamba tuangalie ibada ni nini? Ni maisha ya mtu na Mungu. Lifestyle yako ya kila siku na Mungu. Mnaishije na Mungu? Unyenyekevu wako kwa Mungu, utii wako kwa Mungu, kila idara, kila eneo. Uchaji wako kwa Mungu. Sio hapa ibadani tu, ni nje ya ibada. Hapa kila mtu ni mtakatifu leo. Huko maofisini, huko majumbani, huko mitaani, ndio ibada inatakiwa ifanyike huko. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Hapa tukija tunawasha moto tu, lakini hapa tunakutana, huyu katoka kutukana, ukatoka kusengenya, ukatoka kuzini, ukatoka kuiba, tukija hapa moto hauwaki. Tunachochea ni pasha pasha pasha, unyanyua mikono, ifanye hivi, hakuna. Kila mtu ana lake moyoni. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ndio maana hatupati, maana tukipata tutatumia vibaya. Lakini tukitengeneza mahusiano bora na mtoaji, come on, haleluya. Haleluya. Ukitengeneza uhusiano bora na mtoaji, kwa nini usipate? Kwa nini usipate? Unapata. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio maana akamwambia itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Takatifu. Akasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Ina maana kama kuna ibada ambayo iko na meaning, ni ibada ya kutoa mwili wako. Haleluya. Ni ibada ya kujitoa kwa Bwana. Ni ibada ya kujiachilia kwa Bwana. Huwezi kupata kitu, huwezi kupata mafanikio, huwezi kupata fedha kama huna ibada na Bwana. Haleluya. Maana anasema mimi ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri uko kwa Mungu. Faida anafundisha Mungu kupata, sio akili zako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema mkizitegemea nini? Tukizitumia, kutumia nini? Akili. Wala tusifanye nini? Tusizitegemee, tuzitumie. Akili tumepewa, kazi yake ni kuzitumia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kazi ya kwanza ya akili ni kuzitumia, sio kuzitegemea. Nafasi ya kutegemewa ni Mungu, lakini akili tumepewa tuzitumie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Weka hapo mbele hapo. Bwana apewe sifa. Wengine upande huu, wengine upande huu. Karibu. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa, tunahitaji kuwa na uhusiano na Mungu.
Mahusiano bora na Mungu. Sio bora mahusiano, mahusiano yaliyo bora. Bora na Mungu. Na Mungu ndipo anatupa ufahamu wa kujua nifanye nini. Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Na ndio maana katika Yohana akasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho. Na Warumi anasema mkigeuzwa kwa kufanya upya nia zenu. Kwa hiyo kuna nafasi ya kufanywa upya na kugeuzwa nia ili tuweze kuabudu. Bwana apewe sifa. Ili tufanyike watoto wa Mungu ambao tunajua kusudi la sisi kuokolewa. Hakuna mtu aliokolewa awe hohehohe. Hakuna. Kila mtu Mungu ana kusudi naye. Haleluya. Haleluya. Kila mtu, yani kila mtu hapa ana CV, ana kitu. Ndani yako kuna kitu. Kuna vitu unavyo, lakini hatufiki kwenye mafanikio kwa sababu we don't know how to worship Lord. Tunaabudu kwa tamaduni za ajabu, yaani zile za zamani ndio tunatembea nazo. Haleluya. Sikiza nikwambie, Hana alikuwa anakwea kwenda hekaluni kama desturi, na mwenzake alikuwa anamcheka kwa sababu hana mtoto. Nisikize kwa makini. Lakini soma Biblia, mume wake alikuwa anampa mara mbili. Why? Nje ya taratibu. Bwana apewe sifa. Nje ya nini? Ya taratibu, kwamba anampa sadaka mara mbili pamoja na kwamba hana mtoto. Hayo huwezi kuyapata nje ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hana alipoenda akajimimina kwa Bwana, akaleta shida zake, akamwinua Mungu, Mungu akajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo natamani tujifunze sana hiki kitu kwamba ili tupate mafanikio, mwenye kufanikisha ni Mungu.
Amina.
Mwenye njia zote za utajiri ni Mungu, hakuna mtu mwingine. Na Mungu anajua nimpe nani na nani nisimpe, kwa sababu resource ni za Mungu, ni za kwake. Bwana apewe sifa. Yeye ndio mwenye hizo resource, lakini anampa mtu kutokana na nini? Jinsi alivyompima. Na ndio maana akasema Mungu anampa mtu anachostahili, sio anachotaka.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeona hapo Biblia inasemaje? Biblia inasema Mungu ni roho, na wamwabudu inawapasa wamwabudu katika roho kweli. Truth, ukweli. Sasa tukaangalia kweli ni nini? Kweli ni neno la nani? La Mungu. Asema watakase kwa hiyo kweli yako. Neno lako ndio nini? Ndio kweli. Kwa neno linatusafisha. Neno linatuondoa yale ambayo yanasababisha tusipate mafanikio. Tumesoma katika kitabu cha Timotheo, anasema nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za nini? Hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda nini? Wenyewe, wenye kupenda fedha. Bwana apewe sifa. Wenye kupenda nini? Fedha, wasiopenda wa kwao. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo muda mwingine Mungu haachilii vitu kwa sababu anaangalia utu binafsi. Kwa binafsi yako unajipenda mwenyewe, unapenda sana fedha. Mungu anaona huyu mtu kwani mwache kama alivyo. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu napewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza katika kipengele cha Zaburi, kwa nini? Kwa nini tunapozungumza revival tunahusisha kwa uchumi? Kwa nini uchumi? Kwa sababu Mungu mwenyewe anataka tuone uchumi bora. Tukaona mifano mingi hapo, akina Ayubu, akina nani, wa kutosha. Lakini nataka tuangalie kizazi chetu cha leo. Katika kizazi cha leo, why tuna struggle? Kwa nini? Kwa sababu kuna jinsi ambavyo tumeamini Injili na tumeamini upande mmoja. Tumeamini Injili rohoni tu, basi tumemaliza. Swala la mwilini kwamba tunahitaji mwili huu upeleke Injili, tumesahau. Haleluya. Tunataka tu rohoni, maombi, kufunga, nini, safi sana, good, lakini kufanya kazi bwana, hatuwezi, hatuko tayari kupambana, hatuko tayari. Na ndio maana akasema hivi, Yesu aliitwa Yesu wa Nazareti. Why?
Kwa sababu maisha yake ya mwanzo yalikuwa Nazareti. Na Nazareti alikuwa hahubiri, alikuwa ni seremala na baba yake. Bwana apewe sifa. Alifanya kazi ya mikono. Kwa hiyo nitakushangaa wewe mlokole wa leo ufanye kazi ya mikono kama Yesu mwenyewe alifanya. Haleluya. Haleluya. Na ukisoma Paulo pamoja na kuandika karibu nusu ya Agano la Jipya, lakini alikuwa anafanya kazi ya mikono. Na hakuna sehemu Paulo alitegemea kanisa. Hakuna sehemu Paulo alikula sadaka kwa kifupi. Bwana apewe sifa. Anasema mimi nimekuja kwenu na wala sija nini? Sijalemea. Mimi nimekuja na shona mahema kwa mikono yangu. Na ndio maana ilimpa jeuri ya kuhubiri. Bwana apewe sifa. Unajua muda mwingine jeuri ya kuhubiri tunaipata kwa sababu hatuli hela yako. Bwana apewe sifa. Hatuli sadaka zako. Lakini kama ungekuwa unaleta mafungu hapa, hata ukifanya dhambi tunaangalia yeye tumtenge tusimtenge. Hapa tunakupiga kwa sababu hatuchukui cha kwako. Haleluya. Na hii ndio imesababisha makanisa sasa hivi yako ovyo. Mapasta wako ovyo kwa sababu wanawaza tumbo. Bwana apewe sifa. Mchungaji hawezi kuongea akafundisha kwa sababu anajua nikikemea dhambi hapa, jamaa kondoo wataondoka, sitapata nini? Cha kumi. Bwana apewe sifa. Na ndio tumetengeneza kanisa la kizazi ambacho ni ovyo kwa sababu ya pesa. Na ndio maana natamani kila mtu awe na uchumi bora. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na uchumi bora, hata kumwambia jirani Yesu anaokoa, unamwambia tena kwa nyodo, Yesu wangu anaokoa. Na ukiokoka na wewe hautakuombaomba. Bwana apewe sifa. Unamwambia injili, unamhubiri injili kwa jeuri. Lakini ukienda kwa mtu huko kope zote zimekula vumbi. Lipstick haionekani, nywele vumbi. Unaambia mtu Yesu anakuwa anaangalia. Anashusha kioo na kuangalia. Yesu ndio hii. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu napewa sifa.
Amina.
Natamani ifike sehemu Yesu tuliyempata tuwe na ufahamu na tujue namna ya kumtumia. Bwana apewe sifa. Nimefundisha kasema hivi, makosa yalitokea kwa watu wa mwanzo waliokamata imani. Walivyokamata imani wakaacha. Unajua kuna watu walikuwa wanaokoka zamani kwamba nilikuwa mimi mwalimu, nilikuwa mwalimu, nilikuwa si nani, nimeacha kazi. Alafu tuwampigia makofi. No, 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 no. Mimi sasa hivi sipigi makofi. Kazi ya Mungu inahitaji fedha. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu inahitaji fedha. Na nikwambie ukweli, wachungaji wanaofanya kazi ya Mungu bila fedha wananyanyasika sana. Halo? Wanaabudu watu, sio Mungu tena. Kwa hiyo ilikuwa ni tumekosea sana. Oh, Bwana akaniambia niache, Bwana hajakwambia uache. Wewe umeacha tu mwenyewe. Alafu unarudi tena unaanza kuomba hela nini? Lakini kama ungekuwa nayo unatoa. Bwana apewe sifa. Maana iko hivi. Sikiliza nikwambie. Tulijifunza kuhusu somo la Walawi, si ndio? Tulijifunza Walawi. Walawi walikuwa wanakula wapi?
Hekaluni.
Wapi? Madhabahuni. Kwa nini? Kwa nini walikuwa wanakula hekaluni au madhabahuni? Kwa nini? Walikuwa hawana urithi. Walikuwa hawana urithi. Katika urithi wote Walawi hawana urithi. Wao wanaambiwa madhabahuni. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni halali, hakuna shida. Lakini leo hii, haleluya. Leo hii tumetengeneza watumishi feki kwa sababu wamekosea taratibu. Kama tunasema Sabato haipo, haipo, si ndio? Na tuna vitu vingine tunavisema hivi sio vya kwetu. Kwa nini vingine tuvuke navyo? Kwa nini vingine tuvuke navyo? Kama na vingine sio vyenyewe tunaviacha kwa sababu gani? Iko shida. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ninatamani, anataka nifundishe tuelewe. Mungu alipomuumba Adamu akamkabidhi ardhi. Na ndio maana anasema mbingu ni za Mungu, bali ardhi, nchi kwa nani? Wanadamu. Hapa ni kwetu. Na hapa sio Yesu akasema, sio sala Yesu akasema, Baba sikuombi waondoe, bali kwa nini? Walinde na nani? Yule mwovu. Kwa nini? Tuendelee kuwepo hapa. Haleluya. Tuendelee kuhubiri, tuendelee kufanya maisha yaende. Na ndio maana unaokoka leo na uendi mbinguni leo. Unaweza kuokoka leo, baada ya miaka 80 ndio unaenda mbinguni.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa utasubiri ufanye kazi, unasubiri kwenda mbinguni? Eh? Imani potofu nyingi zimetengenezwa hapa katika kufunga mpaka kukonda mpaka kufa kwa sababu uvivu tu watu. Watu ni wavivu, wavivu, wavivu basi. Eh? Akaanza kuanzisha imani ya kufunga mpaka kukonda. Watu wanakufa, asema waenda kwa mbinguni. Kumbe hata mbinguni hawaendi. Bwana Yesu napewe sifa. Kwa hiyo natamani sana tujifunze nini maana ya ibada. Nimesema ibada ni lifestyle ya mtu na Mungu. Kila utakapokuwepo, uko bandani mwako, kwenye daladala, kwenye bodaboda, bado ni ibada wewe. Na ndio maana akasema itoeni miili yenu hiyo nini? Dhabihu. Tena nini? Iliyo hai, takatifu. Asema ndio ibada yenu nini? Ya imani. Yaani kuja hapa tunatimiza tendo la ibada, lakini ibada ni wewe huko mtaani unapotembea, jinsi unavyoongea na watu, unavyojibizana na watu, ni ibada. Kama unatukana basi ndio hivyo ibada yako ya kutukana ni maana ibada yako ya shetani hivyo hivyo. Lakini jinsi unavyoongea na watu ndio ibada.
Amina.
Bwana apewe sifa. Na kuna watu wengi wanapata favor au wanapata Mungu ana favor watu kutokana na nini? Ibada. Na nikakwambia sio tunakuja unapokea mbele za Mungu kila siku, nipe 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 nipe. No. Sometimes Mungu anataka kusifiwa tu, kuinuliwa. Eh? Bwana apewe sifa. Kupewa kuamua vitu vizuri. Mungu ni mtakatifu. Yaani ulivyoniumba mimi tu. Come on. Yaani ulimaliza ufundi wote na afya ulionipa. Come on. Sitapewa bonus ya afya zaidi. Lakini kile hapa ni Mungu, nipe afya bora, nipe ugali, nipe hiki. Mungu anasema hili toto kila siku linaomba. Linaomba tu. Halijawahi kusema nililipa juzi, hata kusema asante ulinipa. Halijawahi. Nini linaomba? Nimesema hata mtoto wako. Kila siku nipe, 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 nipe. Uliona kwa kile ndio. Hey, sema mama. Unasemaje? Leta taarifa. Maana leo anataka pesa huko. Tushamjua akipiga troli nyingi ya kwanza pia tatu, tuma baba, tuma baba, tuma. Lakini achumi anakuja, baba, ile pesa ulionipa, yani nimetumia hivi, nimefanya baba asi. Yaani nikuta hatapata nafasi ya kukupigia simu. Wewe mwenyewe mzazi unajikuta kuna muda mwingine Mungu anashindwa kufanya, maana tunadai kuliko maelezo. Bwana apewe sifa. Ni madai tu, nipe, nipe, nipe. Na kusema asante hatujawahi. Kumbuka wale wakoma. Sawa, walikuwa ngapi?
10.
Walirudi kushukuru.
Mmoja.
Sasa nafikiri wale 10 wengine walienda wapi? Ni wale nipe, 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 nipe. Wamepewa, wamepotea. Haleluya. Sasa Mungu akikupa unarudi kushukuru. Ndio maana nasema hivi, kuna watu wakipewa kanisani utajua Mungu katoa kama kwa huyu mtu.
Amina.
Haleluya. Yaani kuna mtu akipewa hata nyumbani mwa Mungu jengo linajua Yesu fulani kapewa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Yes. Kanisa linajua kabisa fulani kapata. Maana atakuja ataangalia, pale hapo sawa, ataweka sawa. Hizi mic hazibi vizuri, ataleta mic. Speaker imekaa vibaya, ataleta speaker. Wewe Mungu ataacha kumpa huyo mtu. Mungu ataacha kumpa huyo mtu. Mungu ataacha kumpa huyo mtu.
Atampa.
Atampa. Maana anaangalia vitu vya nyumbani mwake. Kumbuka Mungu haji hapa kufanya yeye mwenyewe. Yaani hakuna muujiza kwamba tuombe laptop ikae pale. Hiyo kitu sahau. Jamani, fanya nini? Hicho kitu sahau. Hatutaomba Mungu hapa lije furushi la pesa. Hakuna. Akikuombea mtu lije furushi la pesa, huo ni uchawi. Haleluya. Ni nini? Uchawi. Oh, pesa imeingia kwenye simu yangu. Ni uchawi. Tunakufundisha njia za kupata utajiri. Haleluya. Biblia inasema, Mungu anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata. Katika Isaya anasema nitakufundisha namna kupata faida. Sio akuletee huru. Anakufundisha. Wapi? Ibadani. Wewe na yeye. Wewe na yeye. Unashangaa tu huko kazini kwako, ulikuwa unauza nyanya chungu, unashikia wazo linakuja kesho, nenda kanunua mapapai weka. Mtaa mzima mna mapapai, weka mapapai mawili. Unashangaa watu wanakuja kununua. Ni nini? Mawasiliano yako na Mungu. Kuna sauti ya Mungu. Tutajifunza sauti ya Mungu. Mungu anasema na watu, lakini tatizo watu hatujui sauti ya Mungu.
Amina.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na mwingine tunakemeaga mpaka sauti za Mungu.
Kwa sababu tumezoea ibada zetu za kukemea, tweka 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 tweka, tweka kwa jina la Yesu Kristo. Ukitaka kujua walokole tunakemea, tufanye tu maombi hapo. Baba, tunavuta na kukemea, kila mtu atasikia kwa jina la Yesu. Mwombaji ni mmoja, lakini utasikia kila mtu anamalizia kakati. Ni kwa jina la Yesu. Kuja. Yaani tumejikita hapo mtazamo. Mtazamo. Nakwambia hivi muda mwingine hata unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma katika Isaya, hata kabla mjaomba nalisikia. Yeah. Yaani hata kabla anasema nimejibu. Muda mwingine tunahangaika. Yaani sio mtu unajihangaisha, unajihangaisha tu. Vitu vingine ni vidogo mno.
Amina.
Ni vidogo mno. Tunahangaika. Eti si mchawi kuangalia, si nini unaenda kufunga kwa sababu mchawi kuangalia. Ujinga huo. Bwana kwa si mchawi kaniangalia eti nikafunge. Nikafunge eti mchawi kaniangalia. Nifunge nini? Bwana kwa sifa. Ajaribu aone changamoto. Issue ni wewe, uhusiano na Mungu. Haleluya.
Amina.
Mahusiano yako na Mungu, connection.
Amina.
Kuna vingine sio vya kuhangaika. Umepanga nyumba sijui ina wachawi unahangaika na wewe usiku kucha unakemea nini? Natoesha. Hakuna kutoesha. Wewe funika shuka lala. Ukiona amekuja kukuchanja ujue hujaokoka. Haleluya. Haleluya. Ukichanjwa tu njoo tukuongoze sala ya toba. Ndio. Bwana apewe sifa. Unafanya biashara yako, nyanya zinapendwa na panya. Wanapita na kuna panya anatoboka katikati, wanapita kutoka pale upande wa pili. Wewe ni toeka, toeka, ulitakiwa uhifadhi vizuri nyanya. Unatumia makombora kupiga sisimizi. Bwana apewe sifa. Unakemea kuna mka waliangalia biashara yangu. No, kama umeokoka, una ibada na Mungu. I say, yaani wewe mtu wa Mungu haulogwi, hautishi chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo natamani tuelewe kipengele cha ibada ni uhusiano wa mtu na Mungu maisha yako yote. Yale mahusiano. Mahusiano. Nimesema, anasema itoeni miili yenu hiyo nini? Dhabihu. Nikasema dhabihu ilikuwa inachukuliwa, inapelekwa, inateketezwa. Si ndio? Hairudi tena kama ilivyokuwa awali. Inateketeza, inafanyika kitu kingine. Bwana apewe sifa. Sikiliza kwambie, yaani yule kondoo alikipelekwa pale akichomwa, harudi kondoo tena. Anakuwa majivu, anatoa moshi, ndio imebadilika. Na kuna maisha ambayo bado hayajabadilika kwetu.
Amina.
Sasa kama hajabadilika, hizi baraka hatuzioni. Kuna baraka hatuzioni kwa sababu no, maisha hayajabadilika, ni yale yale. Na ndio maana akasema mkigeuzwa kwa kufanya upya nini? Nia, fahamu, akili za rohoni zibadilishwe. Zikibadilika hizo, I say hallelujah.
Amen.
Umepata usema asante Yesu. Umepata usema asante Yesu. Haleluya. Kuna vitu tunavikosa, tunavimisi kwa sababu tuna mitazamo fulani na tuna liturujia fulani tumejiwekea. Bwana Yesu na atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaya 48 mstari wa 17 anasema, Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48:17 tunapokwenda kumaliza, anasema maneno haya. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haya yote huwezi kuyapata kama huna urafiki na Mungu.
Amina.
Urafiki, hata njia ya kufuata anakufundisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtaa mzima unauza nyanya na unataka kuuza nyanya. Yaani watu 30 wote wanauza nyanya, alafu nyumba ziko 10. Na unauza nyanya. Utachomoka kweli? Utachomoka? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hata njia ya kufuata yeye ndiye anakufundisha. Soko la walaji anajua yeye. Ufanye nini? Yeye anakufundisha. Atakufundisha wapi? Una urafiki naye.
Muda wote tu kwenye simu yako ni Diamond, Diamond. Umeweka maji maponi kwenye Diamond na kuimbia. Bwana atakufundisha saa ngapi?
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani umejaza kingwendu moyoni. Bwana atasema saa ngapi? Zaidi utasikia kingwendu tu kwa moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna sehemu hatusikii sauti kwa sababu kuna vitu tumejaza. Bwana kufundisha kitu kimoja. Wakati jogoo anawika. Jogoo anafanya nini? Anawika mara ngapi? Ya tatu. Sawa? Mara ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Petro alijua amekosea, hakujua?
Alijua.
Alijua. Why? Fundisho lilitangulia.
Amina.
Bwana apewe sifa. Alipata nini? Fundisho kwamba kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Kwa hiyo jogoo aliposema, Petro akakumbuka, yeye kweli kuna mambo hatuyajui kwa sababu hatujapata fundisho.
Amina.
Halo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuna sehemu tumefanya biashara tumepata hasara kwa sababu hatujafundishwa.
Amina.
Tumepata hasara kwa sababu tumepita shule. Sasa hii shule inakupeleka jogoo akiwika ujue haha kasema. Haleluya.
Amina.
Huyu nasikia jogoo alipowika aliyejua kwamba anasema naye ni Petro peke yake, si ndio? Alikuwa Petro peke yake pale? Wengine walisikia tu kama jogoo. Si ndio? Wengine walisikia tu kama jogoo kawika, lakini Petro akajua yes, ehe, hapa cha kufanya ni nini? Nikatubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna muda mwingine jogoo anasema lakini usikii.
Amina.
Kwa sababu shule hauna.
Amen.
Elimu haipo. Mahusiano na mwenye shule Yesu huna mpango naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana vizuri?
Amen.
Tumeelewana? Kwa hiyo anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Soma pale chini yake. Soma chini yake. Alipata soma. Rumi 12. Soma chini yake. Rumi 12.
Nasema, nianze mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa pili.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Tulia. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Mungu ana mapenzi kwa kila mtu.
Amina.
Yaani kila mtu, wewe uko umeolewa, uko nyumbani kwako, Mungu ana mapenzi yake kwako.
Amina.
Si unaelewa kufundisha?
Amen.
Unaelewa kufundisha? Yaani hata kama ni mama wa nyumbani, Mungu ana mapenzi yake kwako. Na utapata kuyajua tu utakapogeuzwa kwa kufanya upya nia yako. Ndio utajua kwamba hivi kumbe mapenzi ya Mungu kwangu ni nini? Kumbe ni hiki. Ngoja sasa niendee katika hiki ambacho Mungu anataka nifanye. Yaliyo mema na ya kumpendeza. Sasa hawa kwa kila mtu kuna mapenzi ya Mungu. Haya tuliacha sisi walokole tukajua sisi ni kunena kwa lugha tu, kushangaza tu, basi mengine tutupe pembeni huko. Tukaikuta tunajenga makanisa full suit. Baki juu baki chini. Ndani sasa hivi ni joto kwa hiyo sasa hivi tunajipepea. Makanisa ya kilokole ni ya kimaskini kuliko maelezo. Yaani ni baki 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 baki, yani sisi tumekuwa ni watu yani full suit mpaka tuko watu wa full suit. JCC tumekataa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sisi tumefanya nini? Tumekataa. Yaani kama full suit ndio ya mwisho. Hakuna tena full suit nyingine tena katika makanisa yetu.
Amina.
Bwana apewe sifa. Hakuna tena, ni ya mwisho, ya mwanzo na kwanza na mwisho. Hatujengi tena hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtazamo mbaya. Bwana apewe sifa. Watu watakuokoka kija kiangalia pale saa 6 pale kuna kalika kwa mle ndani. Saa 6 kuna kalika mle. Bwana apewe sifa. Lazima wokovu ni wa thamani. Na watu waliokolewa ni wa thamani. Lazima tuwe na hiyo thamani tuliyopewa na Bwana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio nyumba ya walokole ndio nyumba ya kula mlenda Januari Januari. Yaani dagaa ukipishana na nini zile? Nyanya chungu zikisogea dagaa imeingia. Nyanya chungu zikisogea tembele limeingia. Hapana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Hapa pafunguke hapa. Halo, akili zifunguke. Hapana, hatujaumbiwa nyanya chungu sisi. Halo, hatujaumbiwa tembele sisi. Watu wa Mungu, mnanielewa?
Ndio.
Mnanielewa? Tembele liwepo mboga ya tatu. Eh? Mbona tunakuwa tuamini? Mbona uelewi? Tembele leo ni mboga ya tatu. Yaani kama mboga ziko tatu, tembele iwepo pale. La kuongeza. Lakini lazima tuwe na maisha bora. Juzi nimefundisha nikasema hivi, kuna maisha bora, si ndio? Kuna maisha bora.
Bora.
Maisha bora. Sawa? Alafu kuna nini? Bora nini?
Kuna maisha bora zaidi.
Maisha bora zaidi, sawa, zaidi. Zaidi. Alafu kuna maisha bora. Nini? Maisha bora. Alafu kuna maisha wastani. Alafu kuna maisha duni. Alafu duni zaidi. Haya kila mtu anajua iko sehemu gani. Hayo hapa hata Roho Mtakatifu hatuhitaji kukueleza. Automatically unajua uko sehemu ipi. Sawa? Kila mtu anajua hapa, mimi niko pale, stage yangu ile pale, mimi stage ile pale, mimi stage ile pale, stage ile. Usirizike na stage uliopo. Hata Bakhresa leo hii anauza nyanya, anauza nini? Nazi, anauza nini? Vitumbua, anauza mandazi. Nani tajiri? Si ndio? Kwa hiyo usirizike na position uliopo nayo. Watu wa Mungu.
Amina.
Watu wa Mungu.
Amina.
Watu wa Mungu. Usirizike na position uliopo. Yaani mimi ni maskini tu, mimi ni maskini tu, usirizike. Toka hiyo eneo. Bwana apewe sifa. Toka. Una akili, una nguvu, una mikono. Una ufahamu. Hakuna, nilisema hivi, nilichora juzi viungu vitano, nikasema katika viungu vitano Mungu amekupa viungu vitano. Ana chungu cha ufahamu, kuna ameweka chungu cha nini? Mtajia. Mnakumbuka nitajie? Maarifa, Hekima, Network, Hamsomi hata notes. Hamsomi notes. Tumevichora hapa karibu viungu vitano. Vinne? Vitano, si ndio? Cha kwanza kinasema nini?
Nini unajua?
Nini unajua? Hakuna mtu hapa kichwani hana kitu. Yaani hata kama ni ukikaa pale na bless, ukimwambia bless, unataka kuwa nani? Nataka kuwa nesi. Kuna kitu anajua tu. Kuna kitu anajua. Cha pili, Kuna kitu unaweza kufanya.
Unaweza kufanya nini?
Yaani hauoni kuna mtu. Yaani hapo unaweza kuambia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo unaambia kuna kitu unaweza kufanya. Katika vitu 100 kuna kimoja ukifanya. Safi. Bwana apewe sifa. Safi kabisa. Kile unachokifanya kinakuwa safi hicho. Cha tatu kusemaje?
Nani anakujua?
Yes. Nani anajua wewe? Network.
Chanzo.
Chanzo.
Chanzo, source. Tukasema kwa Mungu anampa kila mtu chanzo. Kila mtu chanzo. Hajawahi kuacha kumpa mtu chanzo hata siku moja. Hata ukisoma Biblia, Mungu hajawahi kumtuma mtu sehemu yoyote bila kitu. Bila kitu. Alimpa mtu kitu. Musa akamwambia katoa na Israeli Misri. Musa akasema yeye, akamwambia tupa fimbo yako. Hiyo hiyo nenda nayo. Hiyo hiyo nenda nayo. Hapo mbele na hiyo hiyo nenda nayo. Kila mtu ana kitu hapa. Kuna mwingine ni fundi wa kusuka, mwingine kitu fulani ni mzuri, mwingine kitu fulani, mwingine keki, mwingine hiki. Tatizo nazi. Bwana apewe sifa. Yaani hizi nazi zimeganda, yaani ni kuambia bwana kuna kitu nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wenzetu wazungu wanachukua watoto wanaweka hapo madude kibao, kila mtoto anachakacha kwake, si ndio? Sisi hatuna desturi, ndio maana tunapata shida. Tunapata shida kwa sababu sisi hatujawa na hiyo desturi kwamba mtoto anaanza kutafuta nani kitu chake anachokujua mapema, si ndio? Lakini kila mtu ana kitu. Mungu amewekea mtu. Yaani hajakuacha hivi, kuna kitu kaweka ndani yake.
Amina.
Kuna huyu ni mwimbaji, kuna huyu ni mwinjilisti, Kuna huyu ni mwalimu, eh? Kuna huyu ni mtume. Kwa nini? Kuna huyu daktari, kuna huyu injinia, kuna huyu architecture, kuna huyu rubani, kuna huyu dereva. Kila mtu ana kitu. Haleluya. Ukiniambia mimi sina kitu, nakutandika fimbo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Cha mwisho kilikuwa nini?
Sifa ya ubora.
Kile kitu ulicho nacho unapokifanya na ubora wake kinatengeneza biashara kubwa.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Na perfume hapa nanukia migori. Ana perfume zake anakuja, baba hii hapa 30 nzuri. Nachukua. Na kwa nini? Nachukua kwa sababu ni nzuri. Kwa hiyo nikishopa perfume na gole, perfume imeisha. Maduka hapa kila pigo kwa nani? Anaenda anachagua perfume hii hapa baba, hii shilingi 5, hii ngapi, anamtandika hivyo kwamba haya wewe tandika. Kila kitu kina ubora wake, kinakutangaza. Leo hii tunamtangaza, tunamsifu Bakhresa kwa sababu ya uzuri wa bidhaa anazoweka sokoni. Uzuri wa bidhaa anazoweka sokoni. Na wewe mtu wa Mungu, biashara yako weka bidhaa nzuri sokoni. Wewe ni fundi, yani pale pa kumalizia, yani kabisa, yani maliza ufundi wako wote. Uone kama nyumba zote utajenga kwa. Lakini pale pa kumalizia ndio unarusha rusha, yani unarusha rusha cement, unarusha rushia, ili mradi ni kweli. Aisee upate watu. Haleluya. Haleluya. Kila mtu ana kitu, ni jinsi ya kukitumia. Halo? Halo? Unafuga nguruwe. Unafuga kuku. Hata chakula cha kuku hujawahi kwenda dukani kununua. Yaani kuchukua makombolezo watu wamekula wametupa tupa huku mafuta mafuta ndio unaipa kuku wako. Wewe sio mfugaji wa kuku. Wewe umeweka tu unani pale vitu vya kuku vya kuzunguka zunguka angalau vikutie joto. Mfugaji lazima ataingia sokoni, atajua natakiwa ni nguruwe aweje. Apate mpumba, apate kitu fulani, nitamuuza hivi. Yaani hivyo. Sio kila sehemu kuepuka chakula unaenda unachukua makoko haya nguruwe wangu hapa. Yaani hapana, lazima tutumie akili. La sivyo tutaizungumza revival, tutaimba revival na hakuna revival. Maana revival haiendi bila mfuko. Halo? Hatuwezi kutamba na injili kama mfukoni kumechalala. Lazima hela iwepo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Usione wazungu wanakuja kuhubiri hapa. Ni matajiri. Wana pesa. Ile iliyobaki wanakuja leta mikutano Afrika. Peleka Afrika. Sawa? Peleka misaada Afrika. Ni vitu ina hela. Ni vitu ina nini? Ina hela. Bwana apewe sifa. Peleka mitumba Tanzania. Ifike sehemu mitumba tuachane nayo. Haunielewi ninachosema. Haunielewi. Unielewi ninachosema. Tufike sehemu mitumba tuachane nayo. Yaani mtu avae afe nivae mimi Tanzania. No! Maamuzi tu. Bwana apewe sifa. Maamuzi, vitambaa viko hapo. Ukishona suruali yako kitambaa utakufa. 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 Shona. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ili wale washonaji wapate nini? Pate fedha. Tuna macherehani hapa wazuri, na nyinyi macherehani shoneni nguo nzuri, tushone kwenu. Haleluya. Kuna vitu lazima uamue kwamba na sitaki kitu na hiki nakiwekea mpango mwaka huu sikitaki tena. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unajua kuna vitu tumeshavikuta basi tunaishi toka hivyo. Yaani sasa hivi sabula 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 na sketi sabula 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 sijui sabula sabula. Yaani kila kitu sabula sabula 300 300. Yaani sisi sio sabula sabula. Bwana apewe sifa. Mpaka kuna suti za sabula sabula 500 sabula suti. Wewe tutakaa katika kongo la maskini mpaka lini? Tutoke hapo. Haleluya. Haleluya. Inawezekana. Ni maamuzi tu. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Mimi nishaamua sinunui kiatu cha mtumba tena. Siku nimenunua kiatu, jamaa kanipiga kiatu shilingi 40,000.
Nimemaliza, nimekuja kazi nyumbani, siku na kibanda na kazi. Nafika pale kwa Michael, natembea katika pata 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 pata. Soli zishachomoka. 40,000. Soli iko kule. Sasa nitafute super glue. Yaani nimetoka kununua shilingi 40,000, natafuta super glue. Ah, ujinga huu. Sifanyi kazi tena. Haleluya. Haleluya. Wakati ukienda dukani kiatu cha shilingi 80,000 unakaa nacho hata miaka 5. Na upeleke mtumba sehemu nyingine sasa. Haleluya. Maana Biblia inasema tutakopesha, hatutakopa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni maamuzi tu kuamua. Ni kuamua. Tusipoamua hatutoki eneo hilo. Mama, usipoamua kufanya biashara hutatoka. Toka atakulala usingizi. Haleluya. Toka katafute fursa. Sikiza nikwambie, fursa haziwezi kuja umelala nyumbani. Halo? Fursa zinatafutwa. Watu wa Mungu, fursa zinafanya nini? Zinatafutwa na zipo. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Naendelea Jumapili ijayo kupata neema. Kipengele bado ni kirefu.